Kumbuka tu simulizi yetu nzuri kabisa Mama Yangu Ndondocha imetungwa na mtunzi Lenga Chapati na kusimuliwa kwako Mr Simulizi. Kupata pia YouTube kwa jina la Mr Simulizi na simulizi nyingine nyingi nzuri. Ingia YouTube, andika Mr Simulizi, utaweza kutupata. Sasa tuendelee. Nilipoendelea kuangalia nikashangaa simu yangu ikiita. Nilipotazama niligundua kuwa mganga wangu ndiye aliyekuwa akinipigia simu. Nilipokea huku nikiwa makini kuweza kusikiliza anachokisema. Alo mzee.
Tumeshafika hotelini kwako hapa. Wewe uko wapi?
Okay, sawa mzee, niko ofisini kwangu, nakuja saizi. Niliinuka na moja kwa moja nielekea walikokuwa wageni wangu kwenye chumba maalum. Nikiwa sijakaa sawa, kwa mbele yetu kikatokea kiti pamoja na mtu aliyekuwa na jicho moja na masikio makubwa sana kama ya popo. Tuliinuka na kisha tukafumba jicho moja, huku mkono wa kushoto tukiweka alama ya pembe mbili kama alivyo ye mwenyewe. Ni ishara tulizokuwa tunazitumia kuzimu tukiwa bado tupo kwenye saluti. Lucifer akatuamuru tukae kwenye viti vilivyokuwa na ngozi za binadamu.
Ho, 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 ho. We Samsoni, kwanza nimefurahishwa na uaminifu wako kwetu. Sisi chama cha mafundi huru tunataka tuujenge ulimwengu jinsi tunavyotaka sisi, na leo nimeitisha kikao hiki kwa sababu moja tu. Nataka umtoe mama yako kafara, kisha umweke huko hotelini ama dukani kwako. Hii ni kama ulinzi.
Hapana mkuu, katika mkataba wetu tulikubaliana kuwa mpaka agundue siri. Sasa imekuwaje mpaka sasa ahitajike kumtoa kafara? Nilipokuwa nikimtetea mama yangu, ndipo mganga wangu alinivuta koti na kuniambia,
Ah, we Samsoni, unabishana na Mungu mwenye nguvu, unabishana na Mungu mwenye nguvu. Hebu kubali ili utajiri wako uwe maradufu, usije ukarudi nyuma. Samsoni, wasikia mwanangu? Sikiliza mwanangu Samsoni, usibishane na mkubwa, ana nguvu huyo, atakurudisha nyuma. Samsoni, wataka urudi ulikotoka. Samsoni, tashindwa kukutetea. Samsoni, usibishane na mkubwa, ana nguvu, ana nguvu. Samsoni, usibishane.
Alipokuwa akiongea hayo yule mganga, Lucifer akaniita.
Samsoni, Samsoni, chagua moja, ufe wewe au umtoe mama yako kafara. Endapo utakubali kumtoa mama yako kafara na kumweka kama ndondocha, utafanikiwa sana katika biashara yako, na nitakupa cheo uwe sehemu ya kutoa adhabu kwa mtu yeyote atakayekiuka masharti yetu au kutoa siri zetu kama tulivyofanya kwa msanii wa filamu Tanzania.
Akalitaja jina. Kusema ukweli, nilibaki natetemeka mwili mzima. Uoga ulinitawala, nikajikuta nakubali kumtoa mama yangu awe ndondocha. Nilipokubali, Lucifer alitaka nisogee pale mbele ya kiti. Niliinuka nikasogea, akanipa kitu kama kidole cha mtu, akaniamuru nisaini kwa kutumia damu iliyokuwa ikichuruzika. Sikuwa na ujanja, nilisaini kwenye moja ya ngozi ya mwanadamu. Nilipomaliza nilipigwa na butwaa nilipomuona mama yangu mzazi kwenye kioo kimojawapo kilichokuwa mbele alipokaa Lucifer. Lucifer alicheka sana.
Sasa pasua hicho kioo,
aliongea huku akinipa mguu wa binadamu nikipige kioo kwa kutumia mguu wa mwanadamu, na nilipokipiga kile kioo hatimaye mama yangu alipotea.
Safi sana Samsoni kwa kitendo ulichofanya. Kuanzia leo wewe ni mtoa adhabu kwa watu watakaotoa siri zetu.
Aliposema hivyo, wanachama wenzangu walishangilia sana mara baada ya kuapishwa kuwa mtoa adhabu kwa yeyote atakayetoa siri kuhusu mambo tunayoyafanya kuzimu. Lucifer akanipa fimbo moja iliyokuwa na umbile kama nyoka.
Fimbo hiyo ilikuwa ya kuwachapia watu ambao watakaotoa siri zetu. Lucifer aliendelea kusema kwamba
Pia Samsoni, nakupa kitengo cha mauaji. Utakuwa unasababisha ajali barabarani.
hata majina hayo yote niliyapata baada ya kukubali kumtoa kafara mama yangu. Ni jambo ambalo kwangu niliona ni fahari kupewa vitengo viwili tofauti, kitengo cha mauaji na kitengo cha utoaji wa adhabu. Na hivi ni moja ya vyeo nilivyokuwa navyo kuzimu. Baada ya kikao kuisha, kilichofuatia ni kula nyama za watu pamoja na kunywa damu za binadamu. Kiukweli, pamoja na hayo yote kuwa yakiendelea, lakini wateja wangu walikuwa hawafahamu chochote kinachoendelea. Kikao kiliisha majira ya saa 11 alfajiri. Kiukweli, kutokana na uchovu sikutaka kurudi nyumbani mapema. Niliinuka na kuelekea bafuni kama kawaida. Nilichanganya maji na damu nikaoga. Nilipomaliza nikaenda ofisini kwangu. Nikiwa nimekaa nikahisi funza kunitembea kichwani mwangu. Kwa kuwa nilikuwa ofisini kwangu, nilimwita Maimuna. Popenoni Maimuna, some kisomo. Nilimuita jini yule, kisha akaja. Bila kuuliza nikavua kofia yangu aina ya pama, kisha Maimuna akanilamba wale funza. Alipomaliza akakaa kwenye kiti cha pili, akanitazama usoni na kutabasamu. Samson, nimefurahi sana sana kwa kile ulichokifanya. Kwanza nataka nikupe taarifa kwamba mama yako ameshafariki, kwa hiyo kafara yako imekubalika. Oh. Kwa hiyo subiri wazike, wakishazika nitamgeuza njiti na kisha utamweka dukani kwako. Jingine dada yako Eliza atakudadisi. Hivyo naona tumweke kuwa kichaa, unasemaje? Ah, no, hapana, hapana. Watu watastuka Maimuna na kuniona mimi mshirikina. Kwa hiyo mimi naona bora ili swala subiri kwanza la msiba wa mama upoe kwanza. Niliongea huku nikiwa najifuta usaa uliokuwa ukinitoka. Okay, sawa. Sasa nasubiri ili huu msiba ukipoa tumgeuze Aliondoka kwa kuyeyuka kama barafu inavyoyeyuka kwenye jua kali. Kulipopambazuka nikatoka nje. Nilivyokuwa natoka, ghafla simu yangu ikaita. Nilitoa na kutani. Niliuliza kwa mshangao ili dada Eliza asigundue kwamba mimi ni muhusika wa kifo cha mama. Alikuwa naoga. Alipotoka aliteleza. Kaka wai basi ili tujue tunafanya nini. Aliongea Eliza huku mimi
Ah, ongera kabosi, leo na kakafala kamekubali bwana.
Ya, ndio maana naenda nyumbani, nyinyi endeleeni tuna kazi. Niliongea na wahudumu ambao walikuwa ni majini. Katika mgahawa wangu mtu yeyote akiingia tulikuwa tunamuona maumbile yake yote ya ndani, jambo lililoweza kuturahisishia kumjua mtu ambaye anaweza kutolewa kafara. Mara baada ya kuongea nao, niliondoka hadi nje na kuchukua mkoba wangu. Ulikuwa na kichupa chenye damu. Nikanywa ile damu ya binadamu